So ladies and gentlemen, kuna story fulani hapa ambayo nimeweza kuzungumziwa ama kutumiwa na inaonyesha msichana ambaye anafanya kazi ndani ya nyumba ya Mwarabu ndani ya Saudi Arabia, kulingana na zile gari na zile plate number, registration number zile gari, inaonyesha dhahiri shahiri ya kwamba ni msichana ambaye anafanya kazi kwa nyumba ya Mwarabu Saudi Arabia kama kadama, na ni msichana Mwafrika na ni msichana ambaye ametoka nchini Kenya vile vile pia, na yule ambaye alirekodi video hii pia naye vile vile pia ni Mkenya.
Waarabu wengine nao sijui wanakuanga tu mashetani, hata sijui walizaliwa wapi na walizaliwa saa ngapi na mbona walizaliwa. Can you imagine? Na hii degree yote ya hii jua, 45 degree ya hii jua, huyu msichana amekuwa tu akisomba huu mchanga karibu 1 hour, nikimwangalia tu hapa kwa dirisha, anasomba huu mchanga akipeleka kwa nyumba, kwa nyumba yenye wanaishi, ile nyumba yenye iko pale. Sasa mimi nashangaa mtu amejifungia ndani, amefungua AC na watoto wake hadi maji hadi anakula ama anakunywa makawa, na ametuma binadamu mwenzie nje, na hii jua yote, jua ni kali hadi ukichungulia kwa dirisha unafinya macho, lakini maji huyu msichana ako nje anabeba hiyo mchanga akipeleka ndani ya nyumba.
So nikaona isiwe kesi, tuje tuisikilize kwa pamoja alichokiongea, then tuje tusome yale maoni ya watu ambao wamezungumza hapa kwa kina, alafu mimi na wewe pia vile vile tuweze kutoa maoni yetu kwenye sehemu ya maoni. Na chini hapa.
Naona nyumba yenye iko pale, hiyo nyumba ndio anapeleka. Waarabu wengine nao sijui wanakuanga tu mashetani, hata sijui walizaliwa wapi na walizaliwa saa ngapi na mbona walizaliwa. Can you imagine? Na hii degree yote ya hii jua, 45 degree ya hii jua, huyu msichana amekuwa tu akisomba huu mchanga karibu 1 hour, nikimwangalia tu hapa kwa dirisha, anasomba huu mchanga akipeleka kwa nyumba, kwa nyumba yenye wanaishi, ile nyumba yenye iko pale. Sasa mimi nashangaa mtu amejifungia ndani, amefungua AC na watoto wake hadi maji na hadi anakula ama anakunywa makawa, na ametuma binadamu mwenzie nje, na hii jua yote, yani jua ni kali hadi ukichungulia kwa dirisha unafinya macho, lakini maji huyu msichana ako nje anabeba hiyo mchanga akipeleka ndani ya nyumba. Naona nyumba yenye iko pale, hiyo nyumba ndiyo anapeleka. Imagine huyu ni mtoto ya mtu unamfanyia hivi surely.
So after that explanation, nafikiri kila mtu atakuwa na nafasi sahihi ya kuweka maoni yake kwa video ambayo ameweza kuiona hapa. Mi niko na mengi ya kuongea sana, niko na mengi ya kuongea. Nafikiri nikianza kuongea kuhusiana na video ambayo tumeiona, nafikiri naweza nikaongea kuanzia leo mpaka asubuhi. Acha nizungumze ama acha niweze kusoma kilichoweza kuandikwa hapa. Kuna huyo alikuja akasema hapa, "I feel sometimes we are the problem because she has all right to say no. We are the ones to make them understand we are human being too." Huyu akimaanisha kwamba nafikiria pia sisi tuko na shida mahali, kwa sababu huyu msichana ako na sababu zote na ako na haki ya kusema sitaki, kukataa. Sisi ndio watu ambao tunapaswa tuwaelekeze Waarabu waweze kujua ya kwamba sisi pia ni binadamu kama hao. Hilo ndo ama hiyo ndo maoni ambayo dada yetu ambaye anajiita Milly Edward amekuja amesema hapa, ambapo mwingine amekuja akakubali akasema exactly, hiyo ni kweli. Do you know what, there are people who can't speak for themselves because they can't natural. Je, unajua ya kwamba kuna watu ambao hawawezi zungumza wala hawezi jitetea kwa sababu waliumbwa hivyo, hawawezi zungumza. So kila kitu anachotumwa ama kila kitu anachoambiwa hao kwao ni yes madam ama yes sir. The only right she is quitting. Hii kiburi niko nayo, huu ufala siwezi fanya kabisa, kwani haezi toroka na ako na chance mzuri. So cha tuweze kusoma nyingine hapa. Aha, kuna huyu amekuja hapa akasema and maybe the whole family back at home wanamtegemea yeye msichana peke yake. You guys, I think you can feel what I'm feeling when I'm reading these comments. Mimi na hii kiburi yangu siwezi fanya upumbavu huo mbele ya Mwarabu kabisa. Hiyo simu ni poa sana. Okay, nazungumza kuhusiana na ile simu ambayo imerekodi hapa. Mimi hata madamu akinituma nje namaliza na hii jua siwezi. Sometimes kujisimamia ni kitu cha maana sana. Mambo zingine mimi siwezi kubali, afadhali nirudishwe kwetu Kenya mara 20. Naweza mjudge but nikakumbuka tena anaweza kuwa hana any other option. Okay, let's go on reading these comments. Mwingine amekuja hapa akasemaje? Mi siwezi enda nje mchana na siwezi guza mchanga kabisa kutengeneza. Girl, which phone? Okay. Aha. Nijikute mimi ataniambia content yangu inasema nini, contract yangu inasema nini. Aki watu wengine pia huwa soft sana, mimi siwezi. Kwa nini asikatae? Hawa Waarabu wakatili wallahi, hawana utu, Mungu atawasumbua pia. Subra na afya, tumalize turudi makwetu salama salmini. So let me speak what I want to speak. Huyu dada ameweza kutumwa nje Na tukiangalia ni jua kali sana, na yeye alivyovaa amevalishwa vile vile kama mfanyaji kazi wa nyumba, na maadam ya zile nguo alizozivaa inaonyesha dhahiri shahiri ya kwamba alisafiri pale ama alienda pale kufanya kazi ndani ya nyumba na sio nje ya nyumba. So kuna kitu ambacho wadada zangu ama dada zangu tutaka tuzungumze leo. Madada wengi sana wameweza kupewa kazi ambazo hazihusiani na ile contract yao ambayo wameandikisha ama wamesign pale walipotoka nchini mwao ili kuelekea nchi za Uarabuni kufanya kazi. You can just imagine a lady like this one anafanyishwa kazi nje ya kubeba mchanga na kuvuruta mpaka ndani ya nyumba kwenye mandoo aende akamimine. Of which ile kazi haiko kamwe kabisa. Hii ni kazi ambayo ni kazi ya construction, na kazi ya construction kamwe kabisa haiko kwenye ile maelewano yao, makubaliano yao ambao waliandikishana yeye akisafiri. Na hata mara ya kwanza akianza kufanya kazi, I'm very much 100% haya makubaliano hayakuwepo. Lakini kwa sasa, kwa sababu either kuna mambo mengi, unajua tunaweza tukamlaumu, lakini mwisho wa siku ikawa yeye mwenyewe amejitakia. Kuna wadada wengine ambao wanafanya vitu kama hivi pasi kutumwa na mtu, just because wao wanataka kuonekana mzuri kwa bosi wao, yo basi wanafanya hiyo kazi hata kama ni ngumu kiasi gani, ili mradi bosi wao awaone kwamba hao ni wema ama hao ni wazuri sana kupita ile yule ambaye alikuwa afanya kazi pale labda, ama kupita mfanyaji kazi wa jirani ambaye pia vile vile ni Mkenya. Of which mi husema siku zote kwamba Mwarabu siku zote hana ile shukrani ambayo wewe ungedhani kwamba atakupa. Hata umpikie chapati 50, mahamri 50, mahamri 100, ili uradhi uone kwamba atakupa shukrani, ile appreciation. Kwani si tuliona ile dada mwingine ambaye alikuwa anaitwa Phoebe akiosha magari, akipiga deki kwa ukuta, akiosha vioo vya ukuta juu ya nyumba, akienda chimba misingi ya mifereji, akifanya vituko vya maajabu maajabu, kazi ambazo haziendani na kazi ya kadama kabisa. Mwisho wa siku what happened? There's no any other appreciation ambayo alipewa isipokuwa ni kurejeshwa kwa nyumbani. So dada zetu pia kuna video kama hizi zinaweza ikaletwa, tukaanza kuzungumza, tukakashifu Mwarabu, tukamtukana Mwarabu, tukasema Mwarabu hana huruma, Mwarabu. Kumbe msichana amejitakia mwenyewe. That is one. Second, kuna uwezekano ikawa pia ametumwa, na kutumwa kwake akawa ameahidiwa pia. Ameambiwa umemaliza kazi, kuna real fulani hapa, kuna kazi kama unaweza ukafanya ufanye, nitakuja nitakupamba hino pesa. Mdada akaona si kesi, acha enda akafanye. Kwa sababu gani? Ameahidiwa pesa. That is another scenario. Scenario la tatu ni ile ya kulazimishwa. Hataki kufanya lakini amelazimishwa, na baada ya kwamba amelazimishwa amekosa any other option ya kufanya. It might be kuna mtu hapa anamsimamia, lakini hakuonekana kwenye video ambayo dada amerecord. Ikawa kuna mtu amemsimamia, mwambie afanye hiyo kazi, upende ukatae ndio ukule, usipofanya hakuna kukula. Atafanya nini? Ama mwisho wa mwezi umefika, ameambiwa fanya hiyo kazi ndio upate mshahara wako, usipomaliza hiyo kazi hutapata mshahara wako. Na dada yetu yateseka, wazazi wake wanateseka, familia yake yateseka nyumbani, atafanya nini? Itambidi afanye, maskini. So kitu rahisi hapa, hizi scenario zote ambazo nimekupa tatu, tuzungumzie kuhusu scenario ya tatu ambayo ni ya kulazimishwa kufanya kitu ambacho wewe mwenyewe hutaki kufanya, lakini kwa sababu umelazimishwa ama kwa sababu umewekewa kikwazo ya kwamba usipofanya hutafanywa hivi na hivi na hivi. My friend, if you have a mobile phone with you, please jaribu as much as possible, as fast as possible to report these guys. Just report, just give a report to any nearest police station. Ama kama una ofisi yako na namba, just call them, let them know that unapitia ABCD. Wapigie tu simu, piga tu 999 999, waambie mimi nimekuja kwa nyumba fulani, house number fulani, street number fulani, nimekuja hapa kama kadama kusaidia nyumbani, lakini sasa inatumishwa kazi ambazo si kazi zangu. Nimejaribu kuwaeleza lakini wamekataa, wamenilazimisha, wameniambia nifanye, nisipofanya watanifanya ABCD. Done. Because kuna mwingine hapa alikuwa amesema kwamba atoroke, but kutoroka it's not an option for sure. Kutoroka kwa hiyo nyumba it's not an option. Why am I saying it's not an option? Unatoroka hapo unaenda wapi? Unatoroka hapa labda una siku 30, una miezi 2 hujalipwa. Ukitoroka you are done. Unaweza toroka hapo ukiwekewa makesi ambayo hutajua utatatua vipi inshallah kwa mbeleni. So instead utoroke upelekwe sijui wapi, uanze kuwa deported na mambo ya kazi nini na nini, udhalilishwe kuna huku, mara utoroke uende kwa nyumba ya beshte yako ambaye ni Mkenya, aende akaanze kukuuza, akafanyisha kazi za kuuzwa. Why all those? Just give a report either to embassy, kama una namba embassy, kwa ofisi ile ambayo umetoka, kama una namba ofisi, then call police 999. Kuisha, wakikuja waambie hamniache hapa, take me where you are going with me.
Na I'm very much sure hata polisi wakija hapo, kazi kama hii haitafanywa, na bado itakuwa funzo kwa Waarabu wengine kutofanyia wafanyaji kazi wengine kutoka nchini Kenya ama nchi yoyote ile vitendo vya kijinga kama hivi, kwa sababu this is not right, this is not inhuman na this is not humanity, sorry. And mfanyaji kazi ndani ya nyumba hapaswi kufanywa kitu kama hichi kabisa kabisa. Mimi sikubaliani na hichi kitendo, na kikweli kabisa mimi niseme tu ya kwamba ni kitendo cha kinyama, ni kitendo ambacho hata mtu ambaye anafanya kazi ndani ya nyumba akiwa East Africa, mashariki mwa Afrika, bosi wake hawezi mfanyia kitendo kama hichi, na endapo anamfanyia kitendo kama hichi, yeye pia anapaswa ashtakiwe, aripotiwe haraka sana, aweze kushtakiwa, enda kajibu mashtaki kizimbani kotini.